Noni.
Asante.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Leo tunapenda kuzungumza na ninyi kuhusu mahusiano na urafiki ndani ya ndoa.
Mm. Mm.
Mahusiano na urafiki ndani ya ndoa.
Amen.
Nafurahi kuwa na Nnunu, mke wangu mzuri.
Na mimi nafurahi kuwa na mume wangu Donis.
Asante, nakupenda, nakupenda sana.
Love you. Asante sana.
Kuna ule wimbo tumetunga, wimbo mpya, eh?
Mm-hmm.
Tuna wimbo mpya, tuimbe kidogo sana alafu tutaanza kuzungumza.
Pendaneni ninyi kwa ninyi na kuvumiliana, wapole wanyenyekevu, pendana.
Na kuvumiliana, wanyenyekevu, pendana, pendaneni, pendaneni
Pendaneni ninyi kwa ninyi na kuvumiliana, wapole wanyenyekevu, pendana.
na kuvumiliana, wapole, wanyenyekevu, pendana. Na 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 da da na
Oh, hallelujah.
na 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 da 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 na na.
Ah. Mm.
Well, tutaimba nyimbo mpya, si ndio?
Amen, amen. Amen.
Ngoja tuzungumze kidogo kuhusu mahusiano na urafiki ndani ya ndoa.
Hallelujah. Mm. Mm.
Unajua mahusiano na urafiki ni vitu viwili tofauti.
Mm. Mm.
Unaweza kuwa na mahusiano na mtu lakini usiwe na urafiki naye.
Mm. Ni kweli.
Na ndani ya ndoa ni muhimu sana kuwa na urafiki, kuwa na mahusiano yenye urafiki.
Urafiki ni kweli.
Hapo ndipo utaona uzuri wa ndoa. Ndoa nyingi, Nnunu, zinapata shida kuwa na urafiki, wanabaki na uhusiano wa kindoa.
Ukindoa. Mm.
Sasa pointi ya kwanza ni maneno ambayo Pastor Nnunu huwa anayazungumza. Sintaweza kusahau mama huyu. You are so godly.
Oh. Amen.
Mungu akubariki.
Amen.
Penda sana.
Amen. Amen. Mm.
Alisema hivi kwamba ndoa ni huduma.
Mm.
Ndoa ni huduma.
Mm.
Hebu tuombe kwanza.
Mm.
Tuombe. Mungu wetu mwema, tunakupenda.
Hallelujah.
Asante kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah.
Tunakuja kwako Mungu wetu mwema, tunaomba utaweza kusema nasi na useme na watu wako wanaokwenda kusikia kipindi hiki.
Oh, yes, Lord. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Asante kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu hakuna Mungu kama wewe.
Hallelujah, hallelujah. Ndiyo Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo, bariki watu wako wanaokusikia kipindi hiki, useme nao, ponya ndoa zilizoharibika, ndoa zenye machungu, ndoa zenye matatizo, waguse katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. Katika jina la Yesu. Tuguse Baba yetu. Ndiyo Mfalme, katika jina la Yesu. Oh, hallelujah. Ndiyo Mfalme wa amani.
Asante Baba, in Jesus name, amen.
Waguse Baba, tuguse wote. Amen.
Tuseme haya maneno machache.
Amen.
Ndoa ni huduma kama alivyosema Nnunu.
Mm.
Ndoa ni huduma. Huduma yoyote ambayo Mungu anaianzisha, lazima lazima shetani aipinge, na atatumia hali na mali, kila anachoweza kutumia atatumia kuweza kuvunja huduma yoyote ambayo Mungu anaianzisha.
Yes. Mm. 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 Ndiyo. Mm.
Ndoa, si unakumbuka, ni Mungu aliianzisha, si ndio?
Mm. Ndiyo.
Mungu akaianzisha ndoa.
Mm.
Kama ambavyo huduma nyingi zinaanzishwa na Mungu zinakutana na maadui wengi.
Ni kweli. Mm. Biblia inasema Bwana akasema si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Yes. Kabisa.
Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba mwanzo wa ndoa ni Mungu. Endelea Pastor.
Sasa kwa sababu shetani ndiye adui wa kwanza wa ndoa, shetani anatumia kila alicho nacho kuipinga ndoa yako.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Sasa kwa sababu ni huduma, mnapooana lazima ukumbuke Sio habari tu ya raha na kushirikiana na mwenzako kimapenzi na kufurahia tendo la ndoa.
Mm. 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 Mm.
Hapana, ni zaidi ya hapo, ni huduma.
Mm.
Usiingie kwenye ndoa ukasahau hilo. Ni muhimu sana.
Mm.
Sasa point ya pili ya muhimu, ukishaingia kwenye ndoa,
Mm. Mm.
mahusiano ambayo yanakuwa na urafiki lazima iwe ni nia yenu.
Mm. Mm.
Sasa Nnunu, niliweka pointi moja hapa,
Mhm.
nikasema hivi
Mm.
kwamba tofauti kwenye mahusiano, urafiki, tumezungumza hilo kwamba mnaweza kuwa na mahusiano lakini hamna urafiki.
Mm. Ndiyo.
Na kuna ndoa nyingi sana sasa hivi zina mahusiano hazina urafiki, watu wanakuwa hawana urafiki.
Mm. Mhm. Ni kweli.
Ni muhimu sana mahusiano ya ndani ya ndoa yawe na urafiki, si ndio?
Mm. Ni kweli, ni kweli.
Si wewe unasemaje?
Ni kweli, na hii haianzi tu kwenye mambo ya ndoa, inaanza hata katika sisi na Mungu tunapompokea Yesu.
Mm.
Unapokuwa unampokea Yesu,
Mm-hmm.
mnaanza mahusiano na Mungu.
Exactly.
And then hauishii pale, baadaye inabidi uwe na urafiki naye.
Mm-hmm.
Na unaona jinsi ambavyo ukiwa umeokoka na una mahusiano tu na Mungu, una urafiki naye, hautajua vitu vingi ambavyo Mungu anataka ufanye wewe maishani mwako.
Yeah. Exactly.
Kwa hiyo utaenda kukanyaga visiki vingi, lakini inapoongezeka urafiki, maana yake nitaongea na Mungu asubuhi, nitaongea na Mungu jioni, na kwenye ndoa ni hivyo hivyo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Exactly.
Unapojenga urafiki, maana yake nitaongea na mume wangu, nitafanya urafiki, vitu vingi nitamshirikisha.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa sababu tunaona hata urafiki wa kawaida kuna maamuzi kutaka kufanya, unasema katika marafiki zangu, ngoja nimpigie Jane.
Mm.
Jane atanipa mahusiano mazuri kwa sababu tayari una mahusiano naye, kwa hiyo ni kama unamuelewa.
Mm-hmm.
Kwa hiyo na kwenye ndoa ni hivyo hivyo kwamba kunatakiwa kuwe na urafiki ndani ya ndoa zetu.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Amen. Ndio hapo.
Mazungumza vizuri sana.
Amen.
Vizuri sana.
Mm.
Sasa muda wa kujenga mahusiano, hapo ndipo panakuwaga na mtihani.
Mm.
Sasa ili kuweza kuwasaidia, ukumbuke hivi, mnapoanza uchumba, uchumba unakuwa na urafiki wa ndani sana, si ndio?
Mm. Ndiyo, ni kweli mume wangu.
Si unakumbuka?
Nakumbuka. It was good.
Uf. Yaani kwenye uchumba mnakuwa na urafiki kweli, na kuwa na mambo mengi.
Amen. Mm.
Kwa mfano, mnataka kuwa pamoja wakati wote,
Ndiyo. Mm-hmm. Na wakati mwingine mnapenda kuwa mwe wawili tu kwa sababu mtaweza kushirikiana vitu vingi, kushare vitu vingi, kuelezana vitu vingi, mnajikuta mnakuwa huru.
wawili tu. Ehe, ehe, urafiki huo. Ehe. Alafu pia kunakuwa kuna kusikilizana, kunakuwa kuna kusameheana mkikoseana.
Ni kweli. Ni kweli.
Hivyo vitu kwenye mahusiano ya uchumba vinakuwepo, mnakuwa mnasikilizana, mnasameheana, alafu wale ambao mnampenda Mungu sana mtapenda na kuomba pamoja.
Mm. Amen.
Sio wote, wengine huwa hawaombi, but ni vizuri kuomba pamoja.
Ni vizuri kuomba.
And then kwenye uchumba wote tuna tabia ya kupendeza na kuwa wasafi katika kila eneo.
Ni kweli.
Siku unaenda kukutana, mmepanga kukutana na mchumba wako, umependeza, unanukia vizuri, si ndio?
Ni kweli. Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Unapendeza, unapoongea unaongea kwa utaratibu. Wadada wengine midomo inabadilika, unajua kumbe muha tu kama mimi ni muha jamani.
Uh-huh.
Sasa kwa sababu unakuwa unafanya bidii ya kuwa msafi ili uweze kupendezesha mahusiano yenu na urafiki wenu kwenye uchumba, utakuta unakuwa mwangalifu na kila kitu.
Mm. Mm.
Nguo haipaswi kuwa na doa, si ndio?
Mm. Ni kweli.
Nguo haipaswi kuwa na doa, inatakiwa ikae sawasawa, isipinde hata kidogo.
Mm.
Unataka unukie vizuri, unataka upendeze.
Mm, ni kweli, ni kweli.
Unataka kusema kitu eh?
Nataka kusema kitu. Sorry.
It's okay.
Na kitu kingine ambacho wakati Pastor Donis anaongea nimekipata ni kwamba Kwa wale wanaume ambao anamfuata msichana hana uhakika kama huyo msichana amemkubali au hajamkubali. Kwa hiyo anatumia kila njia aweze kumfanya yule msichana aweze ku make up her mind kwamba amkubali. Kuna jinsi unavyojiweka, jinsi unavyoongea naye, na kwa wasichana nao ni vile vile, unaweza kuwa unakuwa na mvulana kila siku, una desire kuoe, lakini hajakutamkia kama atakuoa. Unakuwa na jinsi fulani unajiweka. Hizo hali zinabidi ziendelee.
Ndio hapo ambapo
Hiyo hali inabidi iendelee na isichukuliwe juu juu, kwa sababu wakati mwingine utakuta wamama, unakuta umfurahii mume wako kwa sababu ameanza kuwa sisemi kama mwanaume asiwe real au mke asiwe real, lakini naongea kwenye mtazamo kwamba anapokuangalia mwenzio awe attractive, avutwe na wewe.
Sawa kabisa.
Ile hali inabidi iendelee na kuendelea, na inabidi kupiganisha kwa sisi wa mama, inabidi kujikaza, mahusiano yawe mazuri na wababa pia.
Sawa kabisa. Sawa kabisa. Kwa hiyo sasa mnapoingia kwenye ndoa, msije mkasahau bidii mliokuwa nayo wakati wa uchumba, kwa sababu ni ile itakayowasaidia.
Ni kweli. Ni kweli.
Usiingie kwenye ndoa baada ya kufika kwenye ndoa vitu vingine unasahau. Wewe mwenyewe kumbuka ulipokuwa unakutana na mchumba wako, kuna siku mdomo wako ulikuwa unanuka vibaya, lakini ulipoolewa, mama unajisahau, baba unajisahau. Unaamka asubuhi, unalala. Kwanza ngoja tuseme tu hivi,
Tu.
kiafya unasafisha mdomo, lakini unaposafisha mdomo sio meno peke yake. Watu wengine wanasahau wala hawajui, ulimi lazima usugue na dawa na mswaki wenyewe unasugua, ndipo unasugua na meno.
Ni kweli. Ni kweli.
Ukisugua ulimi unaua sehemu kubwa sana ya harufu asubuhi, mchana na kabla ya kulala, kwa sababu usiposafisha mchana, ukirudi nyumbani, ukifika nyumbani unaanza, si umeshamzoea mke wako sasa, umeshamuoa, unakuwa unapiga piga tu miayo.
Na inaweza ikaonekana ni kitu kidogo, lakini ni kitu kikubwa. Kwa sababu unaweza kukuta watu anaongea na mume wake na mke wake, lakini anashindwa kumwangalia usoni. Yaani hawezi kumface kwa sababu ya hiyo harufu, na kwa sababu ya jinsi tulivyolelewa, saa nyingine hatupendi kusema, lakini the way ndoa zinaharibika na kuvunjika, tunabidi kwenye kila tundu tuzibe.
Exactly.
Inabidi kujifunza kushughulikia vitu vidogo vidogo, kwa sababu vitu vidogo vidogo ndio vinaharibu kitu, inaharibu the whole thing.
Yeah.
Nilikuwa nawaza wakati Pastor Donis anaongea kuhusu, tulipokuwa tunaongea hapa kuhusu tunavyojitahidi ili kuweza kuoana, kabla ya kuoana tunavyokuwa tunapendana. Kidogo nitaingiza neno la Mungu kidogo ili muweze kuelewa kwamba ndoa, ingawaje tunaingia kwa mapendo, tunaingia kwa kutamaniana na nini, lakini katikati inakuwa na mabonde na vitu vizito vizito tu vinavyopitika ndani. Mtu akiokoka, unaona vile unasikia Yesu anakuita, uje kwangu upate wokovu, nitakuponya, nitakutakasa. Watu wengi walikuja kwa Yesu, watu wengi waliokuja kwa Yesu wengi waliponywa. Hawawezi kusema kwamba mimi nilimpenda Yesu from nowhere. Yaani sio kama ulimpenda Yesu yani basi nampenda kweli Yesu kutokea wakati Inawezekana uliumwa akakuponya ukampenda, ndoa ilivunjika akakuponya moyo, mambo mengi ambayo yanakuvuta kwa Yesu. Kwa hiyo unapokuwa unavutwa kwa Yesu katika ule mwaka wa kwanza na wa pili, kila utakachoomba Mungu mara nyingi anakujibu kwa sababu ni mtoto. Lakini unavyozidi kuendelea na wokovu na Mungu, kuna kipindi utaomba kitu hata miaka 3. Kwa nini? Sasa umeanza kutembea na Mungu. Kwa hiyo na ndoa ni hivyo hivyo pia.
Amen.
Mnapoanza ndoa inakuwa, mnapoanza uchumba inakuwa nzuri, lakini unapoingia kwenye ndoa sasa mnaanza safari ya kweli sasa.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo mnapoingia kwenye ndoa usisahau lazima yale mapenzi na vile vitu ambavyo kwenye uchumba ulikuwa na pay attention uvilete pia. Wanaume, ukishamuoa ukaweza kuanza kulala na mke wako, usianze kujiruhusu hapa kwenye mind, ndio mambo yanaanzaga.
Unaanza kuzoea vitu, unaanza kuzoea hiki na kile, halafu unaanza kupoteza, sababu si unajua mazoea huwa yakiingia yanaletaga shida kwenye kila kitu.
Ni kweli.
Hata kazini unawahi sana, ukianza kuizoea kazi unaanza kuchelewa kidogo, hiki.
Mm.
Kwa hiyo ni kujilinda usiingize mazoea mengi ndani ya ndoa.
Mm.
Sasa kwa hiyo unapoingia ndani ya ndoa ulikuwa unafanya urafiki na mchumba ambaye ulikuwa humfahamu, hukai naye, huishi naye.
Mm. Right.
Unapokuja kuishi naye sasa unaanza kuona weakness zake, vitu gani havijui, vitu gani hawezi, mahali gani labda alikuwa hajawahi kuvua shati, amevua shati, sasa unaona labda kuna kibaka hapa, labda hukuwahi kusikia kikwapa chake kinatoa harufu, sasa unakaa naye kikwapa, mdomo unatoa harufu, labda hapendi kuoga usiku, hapendi kuoga usiku,
Mhm. Mhm. Mhm.
hapendi kusafisha mdomo.
Mhm.
Hivi vitu vinaleta shida sana baadaye.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa usianze kupay attention kwenye vitu ambavyo vinaweza kudisturb mind yako.
Mm. Mm.
Usifanye hivyo, kwa sababu ukianza kupay attention kwenye vitu vibaya vibaya, automatically, yani utaanza kusikia upendo ule uliokuwa nao mwanzoni unaanza kushuka. Kwa hiyo unapoingia kwenye ndoa utaanza kujua siri nyingi, lakini lazima ufocus kwenye vile vizuri.
Mm. Mm. It's true.
Epuka vitu vinavyoweza kuleta damage. Wewe umewahi kuona nani? I mean, okay, wapo wachache wako kidogo, nitaka kusema crazy, lakini ngoja nisiseme hivyo, niseme wako tu vingine. Kwenye uchumba unatukana mchumba wako, kwenye uchumba unampiga mchumba, kwenye uchumba unamtamkia maneno mabaya mabaya.
Mhm.
Wachache sana wanafanya hivyo, wengi wote tunaficha.
Mm, ni kweli.
Hata baadhi yenu mlificha pia, si ndio? Sasa ukiingia kwenye ndoa lazima ujue namna ya kuepuka kuto kusema maneno mabaya mabaya unapokuwa kwenye mahusiano hayo, kwa sababu yanaleta shida sana ukitamka maneno mabaya, ukitumia maneno makali, ukiwa mkali, mama amekosea kitu fulani, mkali, unasema maneno makali makali.
Mm. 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 Ni kweli.
Jamani, sijui nisemeje, maneno yanauma sana, yanauma sana.
Mm. Ni kweli. Na wakati mwingine tunatumia maneno makali, alafu tukifika kwenye tendo la ndoa tunashangaa mke au mume hayuko active.
Yeah.
Kwa sababu yale maneno ni scars.
Tena hilo ni la muhimu kukumbuka.
Mhm.
Ukiona mke au mume hayuko mahali anapopaswa kuwa wakati wa tendo, ujue kwamba ana kitu moyoni kinamuuma, na huwa haipaswi kufikia kwenye tendo la ndoa huku mioyo ina madonda, mioyo ina huzuni.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Lazima tujue, lazima mjue kumaliza hayo kabla ya huko. Sasa wanaume hasa nafikiri wanakuwa na shida, anaignore hayo yote matusi, anaignore, yeye anataka tu hamu yake iishe bila kujua kwamba tendo hilo sio tu kwa ajili ya baba, sio kwa ajili tu ya mwanaume, ni wote wawili.
Mm. Mm. Ni kweli.
Muhimu sana kulijua hilo.
Mm.
Sasa unapokuwa umeingia kwenye ndoa, epuka sana maneno makali. Mama,
Mm.
na wewe epuka tabia kiburi, hali fulani za kutokumsikiliza mume wako, hali fulani za kutaka mume afanye vile ambavyo unajua.
Mhm.
Siku hizi nyumba zimefikia mahali ambapo yako mambo mengine, kama nakumbuka, yako mambo mengine ndani ya nyumba mama hataki ufanye tofauti na anavyotaka, na yakienda ni sawa sawa.
Mm. Mm.
Nyumbani, nyumba ni ya mama, lakini kuna vitu vingine inabidi mama ajue namna ya kubalance.
Mm. Ni kweli.
Muhimu sana.
Mhm.
Kwa hiyo lazima ujue na hayo pia kwamba mama, jitahidi sana usifanye vitu ambavyo vitamuumiza baba, na kama ukifanya, hata ukifanya makusudi, ukigundua ulifanya makusudi kikamuumiza mwenzako,
Mhm.
whether amesema Amekuambia kama kilimuumiza au hakusema, lakini ukigundua ulifanya kikamuumiza, uwe mwepesi kuomba msamaha.
Ni kweli, ni kweli.
Uwe mwepesi. Na baba lazima muwe na katabia ka kuomba msamaha. Ukikosea unaomba msamaha. Itawalinda sana kwenye mahusiano yenu. Kuna mambo mengi ya kuzungumza hapa, lakini ngoja nimwache.
Na kitu kingine kwenye mahusiano na urafiki, pia tu tunaelewa baba akiwa anaumwa au mama, kwa sababu saa nyingine tunaona kwenye ndoa baada ya mmoja kuugua kwa muda mrefu, inaweza kuwa labda amepata shida, magonjwa yanainuka. Mwingine baada ya kuvumilia anakimbilia kwenda kulala nje ya ndoa. Hiyo inakuwa sio solution, kwa sababu unamuingizia mwenzio machungu.
Mbaya sana. Yes.
Kunatakiwa kuwe na hali ya kuvumiliana, hali ya kupendana, hali ya kuchukuliana. Tunatakiwa lazima kufanyia kazi haya maeneo,
Sana kabisa. Sana kabisa.
ni ya muhimu sana.
Sana kabisa. Kwa hiyo kwenye urafiki mnao ufanya kazi kuestablish, kwa sababu kuingia kwenye ndoa ni watu mmetoka kwenye background tofauti, tabia tofauti, mnabidi mwanze kusomana na kufundishana na kutafuta namna ya kufahamiana. Baba, usidhani kwamba wewe ndio unatakiwa kuja kumwelimisha mama ndani ya nyumba kwamba hiki kinaenda hivi, kinaenda hivi. Hapana, wote mnaelimishana. Jua namna ya kumsikiliza mke wako ni muhimu sana, kwa sababu kwenye kufanya vitu hivyo ndipo mnaanza kujenga urafiki na mahusiano tayari, lakini mnajenga urafiki, kwa sababu kwenye urafiki huwa kuna mawasiliano, mnajua kuongea vizuri.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli
Zungumza.
ni kweli Pastor Donis. Ni kweli unachokisema. Kwa sababu ukirudi nyuma hapo kidogo amesema kwamba lazima tujue kusikilizana. Unajua katika mume na mke kila mtu anakuwa na eneo ambalo analifahamu vizuri.
Sawa kabisa.
Kuna eneo lingine sehemu fulani tukifika Pastor Donis akianza kuongea, najua kabisa kwamba ili eneo Pastor Donis ataliongelea vizuri sana.
Sawa kabisa.
Na mimi kuna maeneo fulani tukifika,
Tukifika huwa najua kabisa Nnunu hapa ataongea vizuri sana.
ehe.
Kwa hiyo ninakaa kusapoti tu, lakini namwacha yeye azungumze, maana ni mzuri katika hilo.
Kwa hiyo hata katika ndoa haina maana kwamba baba tu ndo atakuwa anasema, mama anasema ndio baba, ndio baba, ndio baba.
Sawa kabisa.
Kuna maeneo ambayo mama naye atakuwa ni mzuri akiongea, inabidi wasikilizane na baba.
Watu waendelee tena session ya pili.